Akizungumza akiwa Laikipia wakati wa mazishi ya mamake katibu katika baraza la mawaziri Mercy Wanjau, naibu rais Rigathi Gachagua alichukua fursa hiyo kuwatupia cheche za maneno viongozi ambao anadai kuwa walihusika katika kuleta mtafaruku nchini, hasa wakati wa maandamano ya kizazi cha Zuma.
Wakati kama huu kumekuwa na mambo ya maandamano, unakuta idiots wako huko ndani, wao kazi yao ni kupora mali na kuchoma barabara na kuchoma maduka ya watu na kuchoma hata pikipiki. Hao ni hatari sana.
Through very difficult periods. In moderate, I agree with you 100% that those who took advantage of well-intentioned peaceful protests to loot property, to steal, to maim, to hurt, those are idiots. I agree with you.
Akionekana kuashiria mbunge wa Laikipia Mwangi Kiunjuri kwa matamshi yake ya hivi juzi akimlaumu naibu rais kwa uhasama ulioshuhudiwa nchini, Gachagua alidai kuwa viongozi hao hawajifahamu na Wakenya wasikubali kuwadaiwa tena.
They are even more idiots and more idiotic as those who try to take advantage of the whole scenario to settle political scores with those they don't support or those they have a problem with. Trying to apportion blame, trying to say this and that. Those are even more idiotic than those idiots. And I agree with your sermon entirely. Let people know that Kenyans are also very intelligent people. People of this great country have come of age. They see from far, they analyze, and they know. As you speak of any situation, have tremendous respect for the people of Kenya. People are not foolish. There is no shortage of fools in this country. People are fairly intelligent and very analytical. And the ordinary Kenyans are ahead of us leaders. They know many things. And they see
Naye mkuu wa mawaziri amewataka Wakenya waungane na kudumisha amani nchini, akisema kuwa vurugu iliyoshuhudiwa imeleta hasara kwa taifa.
Kwa hivyo ni loss kubwa sana katika sehemu nyingi. Kwa hivyo letu tu ni kuomba tufate maagizo ambayo yametolewa na askofu wetu leo kwamba tuwe Wakenya ambao tutakuwa wazalendo, wale ambao tutajua kwamba ni vizuri hata tukiwa na shida tufate sheria, lakini tusilete vurugu.
Kuhusu uteuzi wa mawaziri uliofanywa, Gachagua amesema kuwa sio ushindi kwa maeneo bali ni taifa zima limenufaika, huku akishikilia kuwa eneo la Mlima Kenya bado lina idadi kubwa.
all sorts of analysts and newspaper people and commentators commenting about gains and losses. Which region got what, which one lost, which one didn't, who is strong, who is not. I think the whole thing is a win for the people of Kenya. And for us as a region, we are very happy that Mercy adds our numbers. And we are very proud of our performance from a daughter of this region.